Imebainika kwamba kila mwaka taifa la Kenya hupoteza shilingi bilioni 350 kupitia ajali za barabarani. Zaidi ya watu 3,000 hupoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani kila mwaka, idadi hiyo ikifikia watu 3,564 mwishoni mwa Oktoba mwaka huu. Mwendo wa kasi, upakiaji kupita kiasi, kuendesha gari ukiwa mlevi na kutozingatia sheria za barabarani ni baadhi tu ya sababu zinazochangia ajali hizi. Roslyn Oloo, msimamizi wa NTSA ukanda wa Lower Eastern, anasema kwamba watu wengi walifariki kutokana na ajali za kugongwa na magari wakitembea au wakiwa kwenye baiskeli ama bodaboda.
The theme for this year's World Day of Remembrance is Act on Low Speeds. And for this, we are just urging all our motorists to observe low speeds on the road because when the speeds are low, in the event of an accident, the fatalities are usually very low and the serious injuries are also reduced.
Oloo alikuwa akizungumza katika ibada ya kuwakumbuka waliopoteza maisha kutokana na ajali za barabarani, hafla iliyoandaliwa katika kituo cha kuegesha magari ya umma mjini Machakos.
As NTSA, we are doing a lot of activities to ensure that these fatalities and serious injuries are reduced. And that's why we are doing, for example, we do the road activities like joint enforcement exercises with the National Police Service. We also do a lot of sensitization for our drivers, especially sometimes usually go to the PSV circles and heavy commercial vehicles institutions to just sensitize them on good road use.
Kauli ya mwaka huu ikiwa ni kuhamasisha madereva na abiria umuhimu wa kuendesha magari kwa utaratibu ili kupunguza ajali kutokea haswa tunapoelekea msimu wa Krismasi ambapo madereva wametakiwa kuwa waangalifu na kufuata sheria za barabarani.
During this festive season, as we approach the December holidays, we urge all motorists to be very careful on the road. We want these numbers for fatalities and serious injuries reduced. So we expect all motorists to observe traffic rules, and we are wishing everyone a safe and happy festive season.
Faith Ndeto, Undugu TV.